Gani mwanafamilia wa Tugeza Online anakutana kwa zote ambazo kwa mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Zamaradi Mketema. Mange Kimambi hataki kumwacha huyu dada mwanadada Zamaradi Mketema. Unajua Mange Kimambi mwanzoni aliweza kuandika taarifa na kusema kwamba dada yetu Zamaradi Mketema nyumba yake aliweza kuikopea bank akapewa pesa ndo akafungua ile ofisi ya Zamaradi TV. Lakini yeye mwanzoni dada yetu Zamaradi Mketema alichokisema, alisema kwamba ile pesa amepewa na mume wake na akamsifia kweli kweli kwa kuweza kumsupport na kumpatia pesa kwa ajili ya kufungua hicho kituo cha TV chake, kituo cha TV yake. Lakini Mange Kimambi akaja akatoa siri kwamba jamani, ile pesa hakupewa na mume wake, ila alikopa CRDB Bank na kumpatia pesa, na zamana aliyoiweka ilikuwa ni nyumba yake block namba 2 located at ambayo nyumba yake iko huko Kinondoni, manispaa ya Kinondoni katika jiji la Dar es Salaam, na hiyo nyumba iliwekwa kama zamana na akapewa pesa huyu dada ambaye ni Zamaradi Mketema. Yeye akawa amekuja kusema kwamba ile gari sorry, hiyo TV amefunguliwa kwa pesa za mwanaume wake. Na akasema kwamba hiyo nyumba mpaka sasa hivi bado inadaiwa na hajarudisha hilo deni. Huyo ni Mange Kimambi. Lakini dada ambaye ni Zamaradi Mketema akaja kwenye page yake ya Instagram akaposti video ikionyesha watoto wake wamo ndani ya nyumba wanakimbia, afu wakawa wanarekodiwa video. Hapo ni kumprove kwamba hiyo nyumba ambayo inasemekana mimi nimeiuza, hiyo nyumba ambayo inasemekana mimi nimewekea bondi, bado ninaishi nayo. Huyo dada wa taifa ni muongo, huyo dada wa taifa ni muongo, hakuna ukweli wote. Kaposti video watoto wake wakiwa wanakimbia kwenye nyumba, lakini nyumba hii inaonekana ni kama vile bado haijakamilika. Mange Kimambi akaposti video za watoto wa Zamaradi Mketema na kaja akasema kwamba jamani, naomba niwarudie, achaneni na hizi fake life za watu kwenye mitandao. Ngoja niwaambie kitu. Zamaradi hakuna kitu kinachoweza kumsumbua akili dunia hii kama picha aliyoitengeneza kwenye jamii juu ya mume wake kuwa shaken. Hakuna kitu ambacho ni cha muhimu kwa Zama kama kuprove kwa jamii kuwa kaolewa na mwanaume mwenye uwezo, mwanaume wa maana, au tuseme kama kaolewa na dream man ambaye kila mwanamke angetamani kuwa naye. Zama yuko tayari aonyeshe yeye hana sent, ila ni Shabani anampa. Zama wala asumbuliwi kichwa na kitu alichomfanyia yule alikuwa ni editor wake, wala reputation yake kuharibika juu ya hilo swala la Mengi. Anawaambia hivi, mimi kilichomkeep Zama up at night na bado kinamkeep ni watu kujua mume wake hana pesa, ndio maana anahangaika na kuposti hivi ili watu kuaminisha yuko na pesa. Hiyo nyumba aliyoposti hapo lazima kuna a whole story behind, maana hii ni ya kurekodi watoto wanakimbia kwenye nyumba inayojengwa. Anyone can do. Cha msingi angetupostia documents na tupostie nyumba kwa nje ili wambea tukafuatilie vizuri, tulete full story juu ya hiyo nyumba. Zama ilibaki kidogo tu afanye wanaume wengi, wanaume wa TZ waache kazi zao wakafungue garage za magari, wakizani mume wa Zama anapata mahela marefu huko garage, kumbe mke anauza nyumba na kuweka bond bank ili apate pesa za kuendesha maisha. Zama anaweza kufa ila lazima approve mume wake ni wa maana, ila reality is Zama ndo anayemsaidia mume wake. Zama ndo main breadwinner na wa hiyo familia, ndo maana anauza vitu, anaweka nyumba bond bank na kadhalika, ili kuweza kumaintain hayo maisha ambayo anaishi. Nawaambia hivi, Zamaradi TV ikibuma mtaniambia labda TV itoboe ndo watu hamtaona ukweli wa maisha ya Zama. Ila ikitokea ikabuma ndo ukweli wa maisha yake utaonekana wazi. Maana sasa hivi anakaribia kumaliza vitu vya kuuza ili ku maintain hii picha ya anaofight kuijenga kwenye jamii yake. All in all, I'm disappointed they say. Yani hajateseka kuprove chochote juu ya kuweka ndani Mange na kulipa polisi asipewe dhamana, ila anateseka kuprove kuwa ana maisha mazuri.
Please, kabla hamjaanza oh, CRDB wanatoa siri za wateja. Barua sijaitoa CRDB, hiyo ni document niliposti kwenye app majuzi. Nadhani wanaosoma kwenye app yangu watakuwa wana hii taarifa ya hii document. Huyo ni Mange Kimambi anamwambia kwamba jamani, wanaishi kwa fake life wasanii wetu walio wengi. Wanataka kuprove kwamba mimi pesa ninayo wala sina shida, lakini kumbe wana shida nyingi, ila wanaogopa kujiweka public. Huyu akaja kumwambia kwamba tunahitaji mwanamke kama Zama ambaye atatufichia siri zetu wanaume, sio mwanamke anakuacha unaonekana boya mbele za watu. Mwanaume tunahitaji mwanamke ambaye atasimama na sisi kama hatuna kitu, mengine hayanihusu, ila mwanamke yeyote ambaye anasimama na mume wake, anapambana kuficha mabaya ya mume wake, huyo ni wife material kwangu na mhitaji. Wasema jibwa la wazungu lishaamka linaanza kubweka hivi, wewe upo huko unadhani utajua maisha ya kila mtu? Hiyo nyumba hapo tena hajaanza kujenga jana. Kiwanja chake kipo karibu na nyumbani kwetu. Usidhani watu wana feki kama wewe. Kinachokuuma unaamini kafanikiwa mpaka uwe Ulaya. Sasa Zama anakuumiza kichwa. Kwanza ana heshima kubwa katika taifa hili, ni role model wa wanawake wengi. Mwanamke mwenye chombo cha TV unaachaje kuungulia nafsi? Unaumia kumuona anafanya mambo makubwa. Wewe dada mpuzi, kaa kwa kutulia, kaa kwa kutulia wewe bidada. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sio maoni gani? Wewe comment yako hapo chini kama ni mara yako ya kwanza ya kutembea channel hii pendwa Together Online, basi na kwa msahau kusubscribe kuhakikisha kabisa na video zote sisi tunapita nazo kila wakati. Endelea kuenjoy na kupata video zote sisi tunapita nazo kila wakati. See you once you see me again. Ciao.